Bwana asifiwe. Aliriririririri. Akina mama, ama hiyo itoki bila githeri. Bado tumbo iko empty. Ni saa hii tu, horera. No thaa ici. Ĩni. Ndĩ mũkenu mũno. Mimi napenda nikiona wageni hivi. Hii boma inajua haikuwagi na watu kwa sababu most of the time we are not here, and even when we are here tuna operate from HQ. Na nikiona hizi ni sura najua hizi ni kura. Sasa mimi nina furaha mara mbili. Moja ni ya kura na ingine ni ya wageni. Sasa mtushikilie. Hivyo vile mmeongeleshana, mmeongeleshewa na vijana na wazee na kina mama, mtushikilie. Kwa sababu huyu ni kiongozi. My wife is a leader. My wife is a leader. Trust you me. She's a good leader. She's qualified to lead. And unajua kuna zile za ndani. Chama imekuwa na vita because kuna wale wanasema aende governor because they believe she's able, she has the strength. Lakini sasa enemies of progress kama mimi nasema hapana, she has to start somewhere, which is home. So tulikubaliana aanzie home kwanza, but hiyo kiti ya governor muiweke hapo kwa fridge, tunaitaka ikiwa baridi mahali hapo 2032. Hatutakaa sana, lakini na sisi tukitoka Bahati tunahakikisha Bahati ni safi. Ule atakuja kuichukua kuna shida ya kumaintain, si ndio? Ndio akina Abduba na watu wa kanisa wakiwa na ile mzigo wakitupa mahali haifai, anajua ni kazi ya maintenance, lakini mahali anafaa tupe iko. Na Mary Justus amefanya nini? Ametengeneza. Sasa sisi mtushikilie kwa maombi na namba yetu ya M-Pesa pia iko. Kwa wale wanawashangu na kitu yao kidogo tutumie, tutaweka mafuta tukienda kwa kanisa ya Abduba kuomba, si ndio? Na kwa wale wa maombi mtuombee pia. Na kwa sababu nyinyi ni jeshi yetu, ongea na jirani yako, ongea na jirani yako, ongea na jirani yake, mwambie msupa, msupa, future, msupa sure, future sure, si ndio? Ama rĩtwa njĩtagwo Justus Ouma Orlando kana Manabe, ndĩ mũhonoku na niko na bibi mmoja mrembo na niko na tusichana tuwili, na ningependa mumuone, awaongeleshe, awapatie maono yake, kwa sababu mimi nayajua tayari na imenifurahisha. Sasa na yeye awaambie. Najua hakaangi sana, si mtu wa kuongea, kwa sababu chakula iko pale, msio na wasiwasi, hata kaa sana, si ndio? Sasa sijui kama mtanifanyia heshima yangu kama mudhuri, msimame tumpatie tu ngemi, si ndio? Tumkaribishe vile mheshimiwa anakaribishangwa, si ndio? Tufanye practice. Alililili.
No mũndũ he ũndũ ũrĩa endaga gwĩka ũtũũro-inĩ wake. Ĩtiguo andũ a Ngai? Kama vile mheshimiwa wetu anataka kuwa mheshimiwa na MP, yeye hataki kuwa pasta. Kile ambacho anahitaji ni tumsaidie na tumsukume ili aweze kuwa MP wa Bahati. Ĩtiguo? Ĩtiguo andũ a Ngai? Kwa nini unanyamaza? Kwani wewe ni msaliti? Ninasema si ni kweli?
Mashali ametupa neno, si ndio? Sasa ni wakati wetu. Kuna niseme asanti sana kwa nyinyi wote kufika hapa. May God bless you all. With a few words, very few. Mi si mtu wa kuongea sana. Labda tutaongea huko bunge zaidi, si ndio? Tunataka bills zipitishwe ambazo zinasaidia sisi, si kwenda kupitisha kuimpeach Gachagua. Hiyo siku atakuwa president, si ndio? Si Riggy G atakuwa president. Mi naitwa Honorable Mary Justus, nasimama na chama cha DCP kama mbunge wa Bahati na niko tayari kuwatumikia kwa hadhi na roho moja. Sitaenda bunge maneno, lakini kwa vitendo.
Ambazo nyinyi wenyewe nitataka mudhibitishe, na hii wakati nimekuwa na nyinyi kwa hii barabara for the last 3 years, na hii ni mwaka wa 4. Nataka kuwaambia kitu moja, kama mimi mwenyewe singekuja Bahati ama kurudi huku nyumbani niweze kuongeresha watu, ule mlichagua hangerudi, angegoja 2027. Naongea ukweli, mimi ndio nilifanya huyo mama ama mbunge akarudi Bahati. Tena kitu ingine, nimesikia next year, kwa sababu ni wakati wa election, atakuja kuwape masomo ya form 4 ya bure. Niulize, hii miaka 5 amekuwa wapi ndio akuje mwaka hiyo ingine? Nataka tu muniambie nyinyi tu mko hapa, juu nyinyi ndio mtakuja kudanganywa. So next year tutakuwa na masomo ya bure ya form 4. Na hao wengine wao wataenda wapi? Acheni tu tukue na utu ya kukua na kiongozi ambaye anajali. Mimi kama Mary Justus sijachaguliwa, lakini niko na watoto 688 wanasoma bure. Niko na watoto wa Bahati 4 wanaishi Egypt, courtesy of Honorable Mary Justus. Lakini nyinyi mtakuja muambiwe tukimbieni tournament, ehe, vijana wapewe 200 200, lakini acha niwaambie tusikwende hiyo njia. I want you my people to be my ambassadors in Bahati. We need a change. We need sanity in Bahati. Na hiyo sanity itarudishwa kwa sisi wote kueneza injili ya kura yako haki yako. Kila mtu ndio mabadiliko iweze kuingia Bahati. Naongea ukweli? Tuko pamoja? Watu wangu wa Bahati ambaye mtakuwa viongozi wetu na mimi, nyinyi ndio wadosi wangu. Juu nyinyi ndio mnakutana na wale watu pale, muwaeleze ni nini tunahitaji kwa kiongozi atakayechaguliwa mwaka wa 2027. Ndio hiyo. Mimi sitaenda hizo vitu zinafanyika, nitaenda kuwatumikia. Na nimesema hivi mzee, if I ever disappoint you, you have all the rights to condemn me with my mom here. Whatever she has spoke, I've taken it seriously. Na mimi huwa nasema kama mama Wachira ako hapa, nimelelewa hapo hivyo na sijai disappoint hiyo barabara mzee, then I will not disappoint Bahati people. Be assured that I'll be a reader of integrity to my word. Tuko pamoja. Kitu ingine, tuko na nyumba tumejengea the elderly ambao wamekuwa wakiachwa ama wanasiasa wamefanya nao siasa hapo nyuma. Kuna huyu shosho ako hapa mchanga. Kuna watu walienda huko baka wakachimba mtaro ambao wamekuwa viongozi wenyu, baadaye hawakuonekana huko. Saizi shosho anaishi kwa nyumba ya mawe, tumejenga ya matope kweli. If it's change, it must be a change. Nyumba ya shosho tutaifungua East April ya shosho, na tuko na nyumba zingine 6, 2 zinaendelea Kabatini, kuna moja iko Wanyororo B, Bahati Ward, na hizo zingine ni za Dundori. Tunataka restoration, full restoration. Not that things cannot be done, they can be done. Na ninawaambia leo wakaaji wa Bahati na viongozi wangu, hakuna kiongozi ambaye anachaguliwa inakuwa ni favor. Ukikuwa elected by people, lazima ufanye ulichoambiwa. Wacha kutuwekea billboard, utuonyeshe kitu umefanya. Si hata sisi tuko na macho tutaona. Na kwa nini utuwekee billboard umejenga shule moja pale hivyo ya gorofa na huko nyuma kunakaa vibaya? Wacheni tu viongozi, tukue na ukweli kutoka roho. Chagueni viongozi watafanya vitendo bila maheni. Niguoi, reke tuone ciĩko, reke tuone kuma ngoro-inĩ. Niĩ ndirĩ guoya na niĩ ndikagũra guoya, ndikagũra guoya. I will never be fearful. Na mwathoma Psalm 3, I think 3:6, Nĩ mũkuona ndikanagũra guoya. And I will make sure that the sanity na rũĩ nĩ rwacoka mũkaro. Ũngĩkorwo kwendia rũrĩrĩ nĩruo rũgũtũma tutikanathonge mbere, ati sijui twaikara haha niho tukuona maendeleo. We need development, no matter we are supporting Kasongo, no matter we are supporting who, it is our right. So haitakuwa ati tukienda mahali fulani ndio uze kabila yenyu ndio mtapata maendeleo. Nĩkĩ tuonete? Ũngĩkorwo nĩ tũkĩonete ona Kabatini ndĩngĩkĩihũire thitima. Rekei njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩma ĩ haha igũrũ ĩ matirĩ na thitima. Kĩrĩma ĩ hau igũrũ gũtirĩ maĩ. Maĩ mothe maraikũrũka mwena wa kĩanda. No ũngĩkena maĩ magĩcokaga kĩanda na ithuĩ tũrĩ arĩmi. I believe it's time that you know very well tũtikũheo mboco na mũcere. I hope you'll declare this to our people. No mchere mboco in Bahati. Mũndũ enda gũtũrehera atũrehere nduthi cikuanake. Mũndũ enda gwĩka kĩ nĩ atũrehere bataraitha tũkahande. Mũndũ enda kĩte nĩ atũrehere thitima, nĩ atũrehere maĩ. Also education ya Bahati haijapewa ile priority, haipewi hata kidogo. Watoto wa grade 10 wengi wako nyumbani mpaka saa hii, najua mnajua hivyo. Ni serikali haiko? Ni hiyo pesa yenye mbunge wenyu anapewa haiko? Siko. Anaweza kasomesha watoto wa grade 10 bila kuuliza mzazi wote hata shilingi. My people, I will not say much today, but I assure you, with your vote, with your ID, choose kiongozi ambaye anafaa. Haya mengine yote itafuata. Na mimi Honorable Mary Justus sitatoka DCP, neither today, neither tomorrow. I will maintain to be a DCP candidate. Either niletewe aspirant 100 wanaume, sitoki DCP. Na muende muambie hao wenye wanaleta hao wanaume, siogopi wanaume. The only husband I can fear is my husband. The rest, waambieni I'm sorry, because I'm ready for that seat like yesterday. And change is coming. And restoration of hope in Bahati is coming. Tuko hapo. Business community, I know mko hapa. May God bless you for being with me. And business zitakuwa 24 hours in Bahati learning. Tutakuwa tunafunga kazi mapema ati juu ya security. Never. Tutaanza sahi, tutaita regional commandant, tumwambie Bahati lazima atuchunge na security. The last time kijana aliuliwa Dundori, we had an MP, we had everybody, but I had to use my resources. Huyu kijana anaitwa Simon, anajua niliwatoa Nakuru town saa ngapi ndio waende tuweze kupewa security Dundori. Sometimes it's too painful that we have leaders we have erected, but they cannot do anything. It will not happen in my leadership. I will make sure you are happy and you are living happily and everybody is okay. Na macio manini maige. Niseme barikiweni sana. You enjoy your lunch, feel home. Tena kuna kitu ninasahau, uongozi wa umama. Mimi sijazaliwa na mama ya huyo mbunge. Mimi nilizaliwa na mama wa kafa. Nyina akafa. Na nenie second last born kwa nyina akafa. Mama Wachira anasema hivyo. Wenye wanasema nirudi Narok na Kajiado, hata wao waende Narok na Kajiado. Kwani sitaenda kutafutia nyinyi pesa? Kuni hao watoto watasomeshwa na nini? Abduba, tutajenga kanisa ama hatutajenga? Wenye wanasema nirudi Narok na Kajiado, hao wazee wajinga wajue I'm not of their reign or in their pace. Wanipe heshima niwape heshima. Sijaiongelelea. Heshima ni two ways traffic. Waachane na jina Mannabay. Mimi kama wanasikia wako na shida, tukutane kwa uchaguzi mwaka wa 27. Hapo ndio hiyo. Hii ingine siasa ndogo ndogo sitafanya, na sitafanya siasa za matusi mimi. So watu wakae mahali wanatosheka, ama wakae leni yao, waachane na mimi. Si ndio? Na hayo mengi machache, Kang, jitume, tutaenda hii safari.
Na nashukuru.
Sawa.
Hello.
Shikoti Manabe.
Sawa.
Hi cousins. Mimi ni Ruth Muthoni. Mimi ni huwa na support Manabe online. Majina yangu ya online ni Kiriku yule mrefu. Be blessed.
Asante.
One term. One term. Mi naitwa Rogers Gitau. Mi nasimamia graphics na pia darasa ya kompyuta.
Safi.
Naitwa Rose, Secretary Mbemberi.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Naitwa Diana, Team Communication and Honorable Mary Justus.
Thank you.
One term. Dennis Team Manabe.
Thank you.
Habari zenu?
Salama.
Kwa majina ni Jane Kamau, Team Manabe.
Asante.
Habari zenu. One term.
One term.
Mimi ni driver wa Manabe.
Huyo ndio driver wetu by the way, anatubebaga.
Habari yenu?
Salama.
Nikisema DCP tunasema sikiza ground. DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Naitwa Peter Kinyanjui ama Peter Kamilolo na nafanya kazi kwa ofisi ya Mheshimiwa Mary Justus Manabe.
Yes, thank you.
Habari zenyu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Mugo, representative wa Posho Mill Mchanganyiko, Menengai Sublocation.
Thank you.
One time. One time. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Naitwa Nabongo, mimi ni msanii communication kwa serikali ya Manabe and everything. Siku hizi naishi Lanet, but watoto bado wananijua. Nani anijui? Kama unijui inua mkono juu. Thank you so much. Sisi ndio Manabe, sisi ni nani? Sisi ndio nani?
Manabe.
Sisi ndio nani?
Manabe.
Kabisa, sisi ndio Manabe kama kawaida, na karibuni sana. Thank you for your time mazee. Alafu tuzidi kupush, au sio?
Thank you.
Thank you.
Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina naitwa Hawa Bimaua, mimi ndo secretary office ya Lanet Team Manabe. Asanteni.
Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ndio Tangawizi. Nafanya kazi na Manabe Foundation nikiwa kama timu ya communication. Nimefurahi kuwaona na kuwajua sura mgeni mgeni. Tufanye kazi pamoja.
Thank you.
Habari zenyu, naitwa Winnie Wanyororo Githioro.
Thank you.
Habari zenu, naitwa Jane Mwangi, Team Manabe Workers.
Thank you.
Habari zenu, kwa majina ni Joseph Mwangi. Mimi nasimamia transport na Spanner Boy.
Sawa, kabla hao wengine waongee, ningependa kuambia aje pia nyinyi huku nje mtuombee. Si ni kweli? Mzidi kutuombea. Sisi ni venye sisi venye tuko tu hivyo tu. But tuko na God. Sawa sawa. Zidi kutuombea mahali tunafanya makosa, mnaturekebisha na upendo. Si ni kweli? Kama kawaida, wacha waendelee wakisemaga sasa hawa ndio wakubwa.
Habari zenu? Mko poa? Mimi ndo naitangwa Sebastian, mimi ndio photographer.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Naitwa Teacher Mwas, Communication ya Manabe.
Bwana asifiwe. One time. One time. Yeah. Jina ni Samuel Maina Mbogo wa Msaga wa Mokami. Nafanya kazi katika ofisi ya Mheshimiwa Mary Justus Manabe na anything to do with education and protocol, that's me. Karibuni kwetu.
Thank you. Yeah. Haraka time.
So God is good.
All the time.
God is good. So kwa majina naitwa John Karanja, but wengi wananijua kama Gateru. Kuna mwenye hapa ananijua kama Irongo. Irongo ndio jina yangu, Karanja ni surname. Karanja ako huku amekuja ni team Manabe. Pia mimi ni mtu wa familia, niko na bibi. Sisi na nyumba yetu wote tumekubali ni Manabe. So mimi ndio mdogo wa madam pia. Karibuni sana huku, feel uko home.
Zenyu.
Mko salama? Mi naitwa George Gachago, a husband of one wife and three kids. Apart from that, mimi ni a soldier in the army of Manabe, fighting to make sure amepata hiyo kiti. Apart from that, mimi ni chief of staff. I make sure wako sawa, kufikisha mambo yao kwa mdozi. Apart from that, hata mi ni PA, but mi si personal assistant, mimi ni personal aide. Mungu awabariki.
Na sijasikia makofi mahali. Nimehesabu hawa staff ni more than 45 na sijasikia makofi hata moja. Kwa hivyo ningeomba makofi 45. So vile mtamaliza haraka ndio nitaendelea kuongea. Thank you, thank you, thank you. God is good and all the time.
All the time.
Kwa majina ni Gidraf Mwangi, mi ndiye administrator wa hii timu Manabe na personal administrator wa Mheshimiwa Mary Justus Manabe. Kwanza ni kuwakaribisha huku wageni wote, feel at home. Pia nyinyi ni team Manabe. Leo kila mtu akitoka pale kwa gate, tukihesabu kama our chairman ndiye number 1, hapa ni number 35, number 36 ni Mr. Gesharu pale, twende hivyo. Namba 800 ni John hapa. Si tujipigie makofi sababu si wote ni team Manabe. So as we move out today, call yourself staff wa Manabe. Sababu mheshimiwa kama ameweza kutuita siku ya leo, anaweza shindwa kutuita siku ingine na ingine? Sidhani atashindwa. Kwa hivyo call yourself staff wa Manabe na as a voter of Manabe. Mi ni kusema from the staff side tunasema asanteni for your continued support online, kwa ground, personally. Thank you so much. Tunasema muzidi kutushikilia. Tunaomba kiti ya ubunge 2027. Tunasema dawa ya mwanamke ni mwanamke. Na niliona mtu alisema pale, our very senior friend Pastor Simon alisema our mheshimiwa atokee hapa mbele tuone kama pia yeye ametosha hii unga. Nikasema hata kama 2027 tunachagua urembo kati ya huyu na huyo mwenye na hiyo jina. Simunijibu nisikie. Ni nani mrembo?
Ai.
Nani msupashua?
I'm super sure.
Tuko na msupashua Kwa hivyo kama tuko na msupashua 2027, sio ni any good reason ya kutokusema dawa ya mama ni mama, si ndio?
Kabisa.
So nawakaribisha hapa tena na tena. This is home of our mheshimiwa. Akona two gates, so that means you are always welcome. Si ni ukweli? Hata kama ile iko na soja, unaweza jua vile utapitia hapa kidogo, kuja uambie mheshimiwa, tumejua hapa ni nyumbani, tunaweza leta our issues, which is good, si ndio? So from church to the community to the administration wenye wako hapa, everybody, tunaomba mzidi kutuombea. Hiyo kiti si tunasema ni vacant, ndio maana tunajituma hivi kwa ground, tukijua 2027 is not far, haiko mbali. We are counting months, we are counting months. So to our chairman and to the entire team, siku ya leo ni kama a milestone. Si ni kweli, general manager? This is a day that you have been waiting for. For mheshimiwa to meet our people, those people that we trust. Vile uko hapa, mwenye amekuita, jua anakutambua in one way or another, okay? So you are a very important person today. Na chairman, you have a strong team. Na tunaomba hii kiti kuje nyumbani, si ndio? So before our chairman aongee, ningeomba tu Simon pia asalimiane as one of our protocols kwa ground. Sema kitu, Simon.
Mimi ni mfawidhi, mimi ndio napanga mipango yote ya hawa, mimi ndio mkubwa wao na mimi ndio mzee wao. Najua wengine hata hawanijui, lakini ukikuja heshima, ukuje Milimani B, si hapa ni Milimani A? Sasa ama ungesema ni mwanamke venye wanasema nje, ungesema hivyo. Kwa hivyo sasa tusiangalie tu ni mama, tuseme ni mwanamke, bora ni kiongozi. Na Mary Justus alisema she is not a politician. Yeye ni leader, si kweli? Na amekaa kufanya hivyo. Kama sasa watu wamepanda, wanagojea niko kwa ama kulimia juu ya fertilizer na mbegu. Nani mwingine amefanya hivyo? What if sasa anatumia pesa yake? What if aingie kwa kiti? Ataweka barabara zetu zote, utaona ameweka lami, si ndio? Mpaka karibu aweke vioo, twende tukijionaga mtu akipanda kwake.
Si ni kweli? Tumuombee sana apate kiti. Mungu awabariki sana.
On behalf of everybody, ningependa to appreciate. Kojeni kwanza. Hii team imefanya kazi kubwa. Haijafanya kazi? Si imefanya kazi? Ningependa to appreciate kwa a very special way. Tuwapigie ile makofi ya KANU. Mnajua ile makofi ya KANU? 1 2 3. 1 2 3. Funga fungua. Tuwapigie makofi 1 2 3 4. Mungu awabariki. This is the team that has made this dream become a reality. We are proud of this team. We thank Mheshimiwa for that opportunity to be of service to Manabe Foundation. Na naomba siku ya leo, kama vile administrator amesema, ya kwamba ni vyema pia wewe ukajitwika mzigo huu wa Manabe, maana hatuwezi peke yetu. Ndiposa tumenyoosha mkono tukaweza kuungana na wewe, ukaweza kuwa ambassador wetu hiyo sehemu ambayo umetoka, tukaweza kuona ya kwamba Mheshimiwa Mary Justus inapofika 2027 kura zimeweza kutosha, akaweza kuwa mbunge. Tunaposema kuhusu ajenda ya vijana, mnapoangalia hapo, I think mimi ndio mzee, mimi ndio mzee kwa hao watu wote. I am the oldest kwa hiyo group yote. Hao wengine wote ni vijana. Kwa hivyo wametangulia upao mbele kuweza kuwapa vijana wetu kazi. Si tumpigie makofi mazuri. Kwa hivyo anaposema ya kwamba yeye ni kijana na anawaza vijana, timu yetu imejawa na vijana, maana tuko na aspiration za muda mrefu. We need people with energy that will walk a long way.
Sifiwe tena. Nasalimu mtoto yangu na bwana yake. Bwana wabariki sana. Nimefurahi sana. Tulikuwa na mtoto yangu akaniambia utakuja kwangu Kerema, na nimefurahia nimekuja Kerema. Na nikasema Mungu ambariki. Sijawahi kuja kwa hii Kerema kukaa kwa nyumba kama hizi. Sasa nimeketi. Nashukuru Mungu. Ule mtoto tumemlea na mama yake. Kwa hivyo ni mtoto wa nyumba. Wa nyumba kabisa. Nikisema ni mtoto yangu sidanganyani. Tulikuwa rafiki na mama yake na mama wa Shira. Kwa hivyo mama wa Shira na mama ya huyu wako karibu. Nikitembelea mama wa Shira ninaenda kwa mama Mary. Kwa hivyo ninataka kusema hivi. Mimi kwangu nikiomba Mungu, kama Mungu atanisikia akiwa mbinguni, katika area ya Kiamaina tujawahi kupata mama anataka MP. Na kwa sababu tumepata mtoto, Mungu amemlea pole pole tukiwa tunamuona na tukujua mama yake alizaa MP. Tulikuwa nasema ni mtoto amezali, lakini ni mtoto alikuwa ameteuliwa kutoka mbinguni. Akitoka kwa tumbo ya mama yake atakuwa MP. Kwa hivyo mimi nataka kuweka muhuri nisema huyu ni MP yetu. Tuko na mama saa hizi, si ndio? Lakini wamama wajazaliwa na mtu mmoja, kila mtu amezaliwa na mama mwingine na ule mwingine. Kwa hivyo huyu amezaliwa na mama mwingine. Kwa hivyo tuwezi wamama tuseme tuwezi kuchagua mama. Tutamchagua kwa sababu alizaliwa na mwanamke ule alizaa Irene. Huyu amezaliwa na mama mwingine. Na kila mtu ana kipawa chake. Na kila mtu ana ule vile Mungu anamguzaga. Uria Ngai amuhutagia. Akorwo ni muheani, akuaga ari o muhea, no korwo aheanaga nĩguo endwo. Egũkua mũheani nĩ ũndũ wa kwendwo, endwo nĩ andũ rĩu nĩguo tũmũ, yani aheana ĩ, nĩguo mũmwende. No ithuĩ tũĩ mwana ũyũ akorwo aheanĩtwo nĩ Ngai, eke maũndũ marĩa Ngai ekũmũtara. Njũĩ nama nĩ ekũmũtara. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩra mwana ũyũ orĩre Ngai, nĩ tondũ kwa Ngai gũtirĩ hathara, kwa Ngai nĩ kũrĩ baida. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ũngĩkauga ĩĩ nĩ ĩĩ, wauga aca nĩ akorwo kũrĩ ciugo ũkũruta kanua gaku, wĩre andũ aku nĩ ũkamateithia, ũmenye nĩ mwĩhĩtwa mwehĩtanĩra na Ngai, koguo ũhingie nĩguo Ngai akwambara. Ithuĩ rĩ, niĩ hakwa niĩ ndiacagũrire Kasongo, na nĩ ndaugaga Ngauga mũndũ wothe waragĩire andũ kanitha-inĩ, nĩ mũkũririkana rĩrĩa kwarĩ mbara na gũkũ Eldoret, ciana ciakuire nyingĩ mũno na atumia me kanitha-inĩ, nyũmba ya Ngai, kũndũ kwĩndũ gũitĩrĩrie maguta agĩcinĩra andũ. Na nĩ ngwenda kwĩra ahunjia, mũtigatuĩke arĩithi a mũcara, tuĩka arĩithi a ng'ondu cia Jehova, nĩ tondũ mwatuĩka arĩithi a mũcara mũrĩũkaga mũkaingĩrio gĩterenge-inĩ. Mwaingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa indo, mũkariganĩrwo nĩ indo cia Ngai, mũkaririkana indo cia thĩ. Endai indo cia Ngai gũkĩra cia thĩ, nĩ tondũ rĩrĩa mũtuĩtwo arĩithi, mũrerwo mũrĩithie ng'ondu iria ciũrĩte, no ti mũte ng'ondu. Mũthuri ũrĩa aria kiugo kĩega mũno atĩ ahunjia nĩ mateire andũ. Nĩ ma nĩ mwatũteire, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: tũrũgama harĩa kanitha-inĩ tũigua mũratũhunjĩria, ĩti tũmwathĩkagĩra na ciugo cia Ngai ĩ kiugo kĩrĩa mũkũruta kanua rĩ, ĩ tokĩo tũgwathĩkĩra. Twakiuga atĩrĩrĩ, no korwo nĩ Ngai wamwarĩirie, mũtwĩre atĩa? Na tondũ ng'ondu itiregaga ũndũ rĩ, itigwathĩka, tũkĩmwathĩkĩra. Ihinda rĩrĩ thiĩi magũrũ-inĩ ma Jehova, turiai maru, mũrie Ngai kĩũria na mũmwĩre, Mwathani, tũtikwenda Saũlũ, tũrenda Daudi, nĩ tondũ mwatũmire tũthure Saũlũ tũkĩtiga Daudi. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ Isiraeli nĩ ithuĩ tũranyarirĩka nĩ ũndũ ũrĩa tũnyaririrwo nĩ ũ? Nĩ Saũlũ. Mwana wa niĩ, watonya mbunge, tondũ nĩ ũgũtonya, ndũgatuĩke Saũlũ, tuĩka Daudi. Ngai akũrathime na agwĩke wega, ũrĩage kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, kĩrĩa Ngai akwamũrĩire ũkarĩa, ndũkanarĩe kĩa ng'ũrũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩagĩra ũrĩa ũngĩ ng'ũrũ onake nĩ akarĩrwo kĩ. Ndũkanarĩrwo, ndũkanarĩre andũ ng'ũrũ. Wauga nĩ barabara, thondeka harĩa Ngai egũkũhotithia, ĩ tondũ tiwe thirikari na tiwe kĩrĩa bengi nene. Kĩrĩa Ngai egũkũhe kĩa barabara, ũkera andũ atĩrĩrĩ, ndĩramũthondekera barabara ya Kagoto, mweri ũyũ ũngĩ Ngai ahe mbeca thondeke ya mwena ũyũ ũngĩ. Ũkeraga andũ ũguo, na Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Niĩ nĩ njiguaga ruo mũno nĩ mũndũ akĩhũthĩra andũ tarĩ tissue. Aciai ndĩmwĩre, nĩ njiguaga ruo mũno mũndũ akĩhũthĩra andũ tarĩ tissue. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndarĩ kwanyu na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kĩũra kĩaringio rũĩ kiugaga nĩkĩo geka atĩa, kĩeringia. Ngwenda gũkwĩra ũũ, wathi mũkĩra ũrĩa na nĩ warũgi, menya ũrĩa ũgũcaria ningĩ mũkanda ũgucie mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩ one wega. Ithuĩ nĩ twarutire wĩra. Niĩ ta hakwa nĩ ndutĩte wĩra, nĩ ndutĩte gwa Kĩmani, mũthuri ũrĩa nĩ anjũĩ mũno, ngahĩtũkia Kĩmani. Na ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mwana wakwa na nĩ athomu me handũ wĩra. Nĩ ndĩrarutĩire Irene, ndirĩ mwana wakwa ona ũmwe wĩ wĩra, na ndĩna ciana thomu ona me university. Ũcio ti thĩna, ndiramũcagũraga nĩguo andwarĩre mwana cukuru. No wega mwarĩ wakwa, wega wanekwo kana wĩke ũgwĩkwo nĩ mũndũ, please waikarĩra gĩtĩ ririkana, ũririkane andũ aya megũkũrutĩra wĩra aya, ona angĩ nĩ akũrũ no mena ciana cia tũcũcũ na tũirĩtu twao, ũmaririkane. Ũngĩandĩkĩra mũndũ mwana ũmwe wĩra onage cukari, ona agagũtwarĩra cũwe kana gukawe, Ngai nĩ arĩkũrathimaga, tondũ mwana ũcio nĩwe warega kũhingia kĩĩranĩro kwaga gũteithia acia. Niĩ kĩu nĩkĩo ingĩkũhoya mwana wa niĩ, ingĩkũhoya ndĩna tha nyingĩ mũno, ngwĩre atĩrĩrĩ, ririkana andũ aku, ndũkae gũthiĩ ũthundue bamĩrĩ yanyu ũriganĩrwo nĩ arĩa magũcagũrire, tondũ bamĩrĩ yanyu yothe ĩngĩtwo hau rĩ, ndigwĩciria no ĩgũtware mbunge, no angĩ angĩmũtwara mbunge, no angĩririkana community. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta community. Mwana wothe wa community nĩ arugaga, nĩwona haha njikaire ndĩrarĩa nĩ tondũ wa mĩrĩ. Ndagũthaitha mwana wa niĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũririkane andũ aku, ti bamĩrĩ yanyu. Ona bamĩrĩ yanyu ndirakwĩra ũmate, no ũmenye nyama ĩkĩingĩra yambaga kũrĩo nĩ bamĩrĩ. Thani ĩrĩa ũkũigĩrĩra metha-inĩ, ũigĩre ya bamĩrĩ na ya community. Nake Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ arĩkũrathimaga, na kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai arĩtwaranaga nawe.
Ndũkae kũrĩa ng'ũrũ, ndagũthaitha ndũkanarĩe ng'ũrũ, nĩ tondũ nĩ ũkũingĩra gĩtĩ. Onakorwo nĩ kũrerwo tũtirenda mũtumia, nĩ ma gũtirĩ mũndũ wĩ tha ta mũtumia. Mũndũrũme rĩ, aigaga irio hau agathiĩ, nĩ aruga, nĩ aruga mũndũrũme, no mũtumia tiwe ũrugaga. Mũndũrũme nĩwe ũtũmaga mũtumia nĩwe ũtũmaga mũndũrũme. Ta rĩu ndona pastor arũgamĩte, you are very smart, no thakarĩte ũguo nũ? Exactly. Koguo gĩtĩo kĩa mũtumia mũkĩheane, mũhe atumia gĩtĩo please, tigai gũtũnyarara. Ithuĩ no ithuĩ twarĩrĩire Jesu, gũtirĩ mũndũrũme warĩrĩire Jesu, no mũtumia nĩ arĩrĩire Jesu tondũ nĩoĩ ruo rwamo. Koguo tũrĩre kairĩtu gaka, nĩ kairĩtu kanini mũno gaka, ndigwĩciria nako getĩkĩre gũikara thĩ wa andũ arĩa akũrũ, kahũnge ndeto. Ndũkende rika rĩrĩ mũno nĩ nyinyi gũkũhe ndeto, magũkwĩra mũthiĩ mũkaine disco, no andũ aya akũrũ nĩ egũkuonia njĩra, akuonia atĩrĩrĩ, haha rĩ tiho hathiaga, haha rĩ hathiaga ũguo, na wetĩkĩra kĩrĩra kĩa andũ arĩa akũrũ arĩa mena ũgĩ, Ngai nĩ arĩkũrathimaga.
Asante.
Ngai wa muoyo mũrathime.
Tupigie moms makofi sana kwa haya maneno na ciugo njega, ciugo cia ũthii wa na mbere. Mwalimu, walimu athire kũ? Mwalimu, Mrs. Milk, karibu sana. Kusalimia tu hawa watu dakika moja tu. Unajua walimu lazima.